Tunaosherehekea na kuuadhimisha ulipatikana kwa kupiganiwa. Mapambano ya uhuru yalisimamiwa, kuratibiwa na kuongozwa na chama cha TANU ambacho baadaye kiliungana na chama cha Afro Shirazi Party au ASP mnamo Februari 5 mwaka 1977 na kuundwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM ambacho ndicho chama tawala hivi sasa. Ikumbukwe kwamba TANU ilipopigania kuratibu na kuongoza mapambano ya kupatikana uhuru ilikuwa ikiongozwa na hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akishirikiana na waasisi wengine wa TANU na taifa letu hili tunalojivunia hii leo. Hivyo mafanikio na maendeleo yote ambayo nchi hii imefanikiwa kuyapata yanafungamanishwa na TANU na baadaye na ASP na CCM kwa pamoja. Leo hii tunapozungumzia TANU, tunu za taifa ambazo tunajisifia na kujivunia zikiwemo za amani, umoja, mshikamano, uzalendo na utulivu katika nchi, vyote vimesimamiwa na CCM kuanzia enzi za TANU na ASP. Hivyo leo hii CCM tunaposimama kuzungumzia umuhimu wa miaka ya hii 60 ya uhuru, tunazungumzia suala ambalo tuna wajibu nalo kwa 100%, ikizingatiwa pia kuwa chama hiki ndicho kimebeba dhamana ya kuongoza nchi na kilipewa dhamana hiyo na wananchi kwa kipindi chote kuunda serikali na kusimamia dola, kuanzia kupigania uhuru, kupatikana kwa uhuru na kujitawala hadi leo. Kuna mambo mengi ambayo tunajivunia kama nchi na kama CCM ambayo kwa kipindi cha miaka 60 tumefanikisha au tumefanikiwa kuyatenda. Nchi hii ilikuwa na idadi ya vituo vya kutolea huduma 1343 tu na sasa viko 8537. Zahanati zimeongezeka kutoka 1236 kabla ya uhuru na sasa ziko 7242, sawa na zaidi ya ongezeko la zahanati 6000. Vituo vya afya vimeongezeka kutoka 22 wakati wa uhuru hadi kufikia 926. Hospitali ngazi ya wilaya zimeongezeka kutoka 68 hadi sasa kufikia 178, na hospitali ngazi ya mkoa zilikuwa 12 pekee, kwa sasa zimeongezeka kufikia 28. Kwa sasa huduma za kibingwa na ubingwa bobezi zinatolewa katika hospitali 12 za ubingwa daraja la juu, upasuaji mkubwa wa moyo, huduma za usafirishaji na upandikizaji wa figo, matibabu ya kisasa ya saratani na matibabu ya mifupa. Wakati tunapata uhuru, watumishi waliofuzu shahada ya udaktari walikuwa 400 tu, huku Watanzania wazawa wakiwa chini ya 20. Kwa sasa idadi ya wataalamu na baadhi ya kada mbalimbali za msingi katika sekta ya afya imeongezeka hadi kufikia takribani 71,365 na wanaendelea kuongezeka kila siku kwa sababu vyuo vyetu vinaendelea kutoa mafunzo kwa wataalamu hawa. Hadi kufikia Juni 2021, huduma za chanjo zimepanuliwa na kuimarika na kufanya Tanzania kuwa miongoni mwa nchi zinazotekeleza kwa ufanisi eneo hili, hususan chanjo za watoto chini ya mwaka mmoja, huku utekelezaji ukiwa umefikia 101%. Chanjo hizo ambazo kama nchi tunafanya vizuri sana kutoa pamoja na chanjo ya polio, chanjo ya dondakoo, chanjo za kifadulo, pepopunda, homa ya ini na homa ya uti wa mgongo, lakini na chanjo ya surua rubela. Kwa hiyo unaweza ukaona Kwamba kwenye eneo la chanjo kama nchi tumefanya vizuri sana. Zamani kulikuwa na changamoto kubwa kwenye nchi hii ya magonjwa kama surua, pepo, polio na magonjwa mengine kama hayo. Lakini kwa sababu ya ufanisi wa utoaji chanjo sasa hivi tumeanza kupotea kabisa kwenye hadithi ya magonjwa ya namna hiyo. Hii ni kwa sababu ya kazi nzuri iliyofanywa kwa kipindi cha miaka 60 toka tulipopata uhuru. Kwenye eneo la elimu, wakati tunapata uhuru, idadi ya shule za msingi zilikuwa chache sana. Zilikuwa kama 3270. Lakini hivi sasa shule za msingi zipo 18,546. Ni ongezeko la zaidi ya shule 15,000.